Wako Bwana wa ajabu Bwana. Mfalme, umetuleta nyumbani mwako Bwana na kusudi, umetuleta nyumbani mwako na mpango, umetuleta nyumbani mwako na ajenda, umetuleta nyumbani mwako tuinuliwe Bwana, umetuleta Mfalme tukutane na wewe Bwana. Ninakubariki Mfalme na kutukuza Bwana. Asante kwa kipindi kizuri cha sifa Bwana, asante kwa maombi, asante kwa sadaka, asante kwa shuhuda Bwana. Wewe unaishi ndani yetu, unaishi katikati yetu Mfalme. Tumeacha mioyo yetu wazi Bwana, tunaomba uzungumze nasi Mfalme uzima. Tunaomba Bwana uingie katika maisha yetu Bwana, ufungue macho yetu ya mwili na ya roho Bwana, utangaze Mfalme mpango wako, utuwezeshe kuubeba na kuchukua Mfalme, ututie nguvu kuishi ndani yake Bwana. Mfalme uzima, utukumbushe kila siku tusisahau wala kujisahau. Yesu Kristo, asante Mfalme kwa sababu una nia njema nasi Bwana, na ibilisi ameshindwa. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba kila mmoja useme amina. Sema amina tena. Asante sana. Amen. Naomba mkae. Asante, naomba mkae. Mungu awabariki. Tafes, asante sana. Mungu awabariki. Tumaini, asante Bwana. Kundi lako liko vizuri. Barikiwe. Barikiwe sana. Hebu tuwapige makofi waungwana, wapigie makofi. Baba wa mjengo ameshawakaribisha, mnakaribishwa sana hapa nyumbani. Kinondoni Revival Church ni kanisa lenu wakati wote. Karibuni kuhudumu, karibuni kufanya mazoezi ya sifa kila Jumamosi, kila Jumanne. Kuna vyombo vya kumwaga na vingine viko ndani wakati wote. Karibuni hapa. Karibuni kwenye mkesha na maombi, karibuni kwenye ibada za katikati. Ili jengo liko wazi, mpate mahali pa kukutana na Mungu hapa Kinondoni siku yoyote ile. Karibu sana ibada za Jumapili. Hebu tuwakaribishe kwa makofi mengine mazuri kweli kweli. Na kusalimia kwa jina la Bwana asubuhi ya leo. Wangapi hawajambo? Wangapi ni wazima wa afya? Wangapi wanampenda Yesu Kristo? Hebu mpigie tena Bwana Yesu makofi na kuomba. Mungu amenipa neno asubuhi ya leo kushiriki pamoja nanyi kutoka kitabu kile cha Yakobo mlango wa 3. Yakobo mlango wa 3. Yakobo ni mchungaji kiongozi ama askofu wa kanisa lile la Yerusalemu. Inasemekana Yakobo alikuwa ndugu mdogo wa Yesu Kristo na anaandika kwa mamlaka kweli kweli. Ukisoma kitabu cha Yakobo akipishani sana na Marko, Yakobo kabisa anaandika ni kama anatoa msisitizo bila kuchelewa, hatua moja mpaka nyingine mpaka nyingine. Yakobo mlango ule wa kwanza mstari wa 26 ni kuonyesha ambavyo yuko makini. Anasema hivi, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Ukisoma mlango wa kwanza mstari wa 26 ukaruka ukaenda mlango wa 3 mstari wa 8, inakaa kama inapingana. Anasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Lakini anaongea kitu kimoja kwa pande mbili. Mlango wa kwanza anasema ni wajibu wa kila mtu kufuga ulimi wake, ama kulinda, ama kuweka chini ya uangalizi, ni jukumu lako. Mstari wa 8, mlango wa 3 mstari wa kwanza nimesema 26 huo. Wa 8, mlango wa 3 mstari wa 8 anasema haiwezekani kwa jitihada zako mwenyewe. Kwa hiyo ukisoma juu juu, mlango wa kwanza 26 anakuambia ni wajibu, mlango wa 3 mstari wa 8 anakuambia haiwezekani. Lakini anasema haiwezekani kwa sababu ni Yesu Kristo anayekuwezesha kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka 14, sidhani kama naweza nikausoma wote, lakini nikuelezee kwa kiasi. Yakobo anaandika kuhusu kiungo kidogo kuliko chochote kile kwenye mwili. Sio kidogo chochote, lakini moja ya vidogo, lakini chenye nguvu kweli kweli. Imagine ungeingia hapa leo alafu kila mtu hana ulimi. Kila mtu hana ulimi hapa leo. Ungekuwa hakuna sifa, hakuna maombi, hakuna mahubiri. Ungebidi usome Biblia yako ama ukae kwenye simu yako ama uangalie hicho kibonzo hapo ki TV, lakini hakuna sauti inayoendelea. Hii ibada isingewezekana. Ulimi una nguvu na ni muhimu kweli kweli. Ulimi unawasilisha mawasiliano, ulimi unapeleka ujumbe, ulimi unapeleka taarifa, ulimi unakujulisha hali yako ya afya, ulimi unakufundisha shuleni, kampeni za uchaguzi, mgombea mmoja anapewa kiti, mwingine anatolewa. Anayepewa ni kwa sababu amejieleza, anatolewa kwa sababu hakufanya alichojieleza huko nyuma. Ulimi unafanya kazi kubwa kweli kweli. Wamarekani na Wairani wanaongea sasa hivi kuhusu kuzuia vita visiendelee. Mmoja anadai bilioni 25, mmoja anadai nuclear zisiwepo tena. Kila mmoja anatumia kiungo kinachoitwa ulimi. Imagine usingeolewa kama mwanamume wako, mume wako maana yake hakukuambia maneno fulani. Hizi kuna wadada labda wanaweza wakajieleza nao. Pengine usingeolewa, labda wewe ndio ulimwambia huyo jamaa maneno fulani, lakini mlitumia ulimi kuwasilisha yaliyokuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo ni ulimi kama silaha katika vita vya kiroho. Ulimi kama silaha katika vita vya kiroho. Lakini sio mara zote ulimi unatumika kama silaha katika vita vya kiroho. Kama nilivyokuambia, habari zinazoendelea huko Mashariki ya Kati, ulimi unatumika sio kama vita vya kiroho, lakini vita vya kimwili. Ulimi hapo nyuma kwenye nyumba ya Mungu ulitumika kama eneo ama silaha ya kubomoa. Utakumbuka Miriam, yeye na kaka yake Haruni, kwa sababu moja ama nyingine walimteta Musa. Mungu hakufurahi. Lakini sijui kwa nini Miriam peke yake ndo alipigwa ukoma. Kilichotokea pale ni kwamba Israeli walibidi wasubiri mpaka yule dada amepona, yule mama amepona, ndio akaendelea. Haikuishia hapo, Waisraeli wakawa na manunguniko yao wenyewe. Mungu akasababisha wazunguke kule jangwani miaka 40 kwa sababu walikuwa wanatumia ulimi kwa namna ambayo sio sawa sawa. Kwa hiyo ulimi unaweza kutumika kama silaha ya kufanya kanisa lisiende mbele. Ulimi unaweza kutumika vile vile kama kuboresha jamii. Yusufu akiongea mbele ya Farao alieleza tafsiri ya ndoto. Alieleza Mungu ambavyo anaweza akatafsiri. Alieleza wale watumwa wake wawili, mnyweshaji na muokaji, jinsi ambavyo Mungu anaweza akatafsiri ndoto zao. Na waliomwambia kupitia kiungo kinachoitwa ulimi, Yusufu aliwaambia tafsiri ya ndoto. Mmoja akamsemea kwa Farao, Farao akiwa na ndoto akamwita Yusufu. Yusufu akajieleza kutumia ulimi tena, ile jamii ya Wamisri na nchi za jirani zikapata tafsiri ya ndoto na nchi zote zikapona. Kwa hiyo ulimi unaweza ukatumika kuboresha jamii. Vile vile ulimi unaweza kutumika kuharibu jamii nzima. Mashahidi wa uongo kinyume na Naboth walisukwa kabisa, wamewekwa kabisa. Sijui walikuwa wanasheria wale kama kakaangu yule pale. Maana mwanasheria anaweza kaamua kumtetea jambazi. Sheria inasema atapigwa miaka 20. Lakini mwanasheria anapambana na jaji, anamwambia huyu alikuwa askari wetu. Ilitokea tu ana madeni akafanya jambazi, lakini amekuwa askari mzuri kweli kweli. Amesimamia vituo vya polisi, amekamata wezi. Wewe mwenyewe hakimu ulihukumu yule jambazi mkubwa hivi na hivi, ni huyu askari alimkamata. Oh, kwa hiyo tumfungi miaka 20, tutamfunga miaka 5. Alichofanya mwanasheria amepunguza hukumu. Sasa Naboth alishtakiwa kesi na mashahidi wa uongo, wakaandika vigezo kwa nini amekosea na vigezo kwa nini auawe. Mtu mwingine alitumia ulimi vibaya ni Absalom. Absalom aliongea kwa hila kinyume na babake mzazi. Aliongea kwa uhaini, uasi kinyume na babake mzazi. Nchi nzima ikapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nataka kuonyesha kwamba ulimi ni silaha katika vita vya kiroho, lakini unaweza ukatumika vibaya usiwe kifaa katika vita vya kiroho. Swali ni kwamba kila mmoja na ulimi hapa ndani, kila mmoja na ulimi, unautumiaje? Mimi nimelelewa malezi ya sasa hivi unaita old school, kizamani. Wazazi wangu ni wakali, si wapole. Wataongea hapo, watakubariki, watakwambia Mungu anakupenda. Yeah. Watakupatia neno la Mungu. Lakini nakumbuka mama akiwa anakataa mzaa. Anakataa mzaa, mizaa. Mizaa hataki. Na saa nyingine mzazi wangu mmoja, usitake ufaidi sana mambo ya nyumbani, acha ni baki nayo mwenyewe. Ama sio ndugu zangu? Hamna nataka niseme huyu na huyu. Lakini mzazi wangu mmoja apendi kabisa umbea, apendi mpaka saa nyingine anakuwa, yaani huwezi ukamwingia ukampatia kastori akachukua. Piga jicho, imeisha. Siku hizi utuzimani afadhali kidogo, lakini sio umbea. Kuna siku moja mchungaji mmoja alikuwa hapa, hayupo siku hizi. Mtu wa familia yake akaniambia, ukienda kuongea na yule mchungaji atakuuliza una ushahidi? Unajua inaboa, eh? Unapenda kukaa na mtu unampatia pia anakuambia, ulijua bwana, hata mimi nimeona, mimi niliona, hata mimi najua. Hapo ndo maisha yanakuwa matamu. Ama sio ndugu yangu? Hebu fikiria TV zote zimezimwa. Fikiria mitandao yote imezimwa. Tunaongea lugha gani hapo? Lazima kuwe kuna kauli kidogo, eh? Lazima kuwe kuna lafudhi kidogo, lazima kuwe kuna kamziki kidogo cha kufanya maisha yawe mepesi. Lakini mimi na wewe tunadaiwa na huyu jamaa anaitwa Yakobo mlango wa 3. Ngoja nikusomee Yakobo mlango wa 3 mstari ule wa kwanza na kuendelea kadri Roho atakavyoniwezesha. Ndugu zangu, msio walimu wengi mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Unaona? Ukiweza kucontrol ulimi wako, ukiweza kucontrol hisia, kwa sababu katika ajenda za kichwani mwa mwanadamu, kauli ama story ama maneno ni cha mwisho kabisa. Nilikuwa nimezishika zamani, kuna ndoto, kuna nini ambitions, yale matarajio makubwa, kuna vitu visita. Kuongea ndio cha mwisho. Sasa mtu akiongea ndio ametoa ajenda yake yote. Yakobo anasema mtu anaweza kuzuia ama kucontrol ama kushikilia ulimi, ameweza kuzuia na mwili wake wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Mstari wa 7, na kila aina ya wanyama na ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Yaani haiwezekani tukaenda kuhubiri huko mitaani. Tunataka watu 4 kwa mwaka, mwaka mzima. Mwezi wa 7 wa 8 mtu tayari umeingiza mtu wako wa 3. Ukifika mwezi wa 12 mtu wako wa 4. Tutaendaje na ulimi ambao unalaani na unabariki? Unajua kucontrol ni ngumu ulimi kweli kweli. Kama haujajicontrol mwenyewe ndani, ukitoka nje hautaweza kumtangaza Yesu kwa ulimi ambao hauwezi ukaushikilia. Yaani ukiwa kondakta daladala kule nje, alafu ukasema ngoja niingie kazini sasa nimtangaze Yesu na ulimi wa kiroho wa Kinondoni KRC, ni ngumu. Mifano nilionayo yote yote inaongea kitu kimoja. Kabla ya kuongea lazima mtu uwe muombaji. Yaani mtu mwenye kuweza kucontrol ulimi wake kwanza lazima awe muombaji. Maana yake ni hii: Mtu ambaye anaongea ongea ongea ama ambaye hana control ya ulimi wake, maisha yake ya kiroho yamepwaya. Maisha yake ya kiroho yamepwaya. Biblia inasema hivi kwenye Matendo 4:36 na 9:27. Sina muda wa kusoma. Lakini Barnaba amemchukua Paulo. Paulo ndo ameokoka. Barnaba amemchukua Paulo. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo ulimi unajenga sasa. Amemchukua, akamtambulisha, akamtia moyo. Paulo aliyekuwa anaua, anajulikana kabisa Paulo sasa hivi yuko kibao. Watu wote wanakimbilia Chalinze. Paulo ameingia Mlandizi, watu wa Chalinze wanakimbia tena, anakaribia. Alikuwa anaua kila mahali, lakini Paulo alipookoka, aliyemchukua wa kwanza kumtia moyo na kumkaribisha kanisani na kuambia kanisani watulie, tunaye mtu ni jamaa anaitwa Barnabas. Sasa nataka kutia moyo asubuhi ya leo, uwe na ulimi unaojenga kama Barnabas. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia kitu kimoja, ulimi unaojenga sio tu utajenga watu ambao hawajaokoka waliokuzunguka wewe na kuwaleta kwa Yesu, utajenga hata familia yako mwenyewe, utajenga hata maisha yako mwenyewe, utajenga hata jina lako lenyewe. Tunamsoma Barnabas kwa kitu kimoja tu, kwa sababu alikuwa son of encouragement, hata ama mtu wa kutia moyo, mtu wa marafiki, mtu ambaye akiingia mahali unajisikia kama unakula pilau, mtu akiingia mahali unajisikia tabasamu, hata kama umekata tamaa unasema kweli Mungu ana watu wake, Mungu ana mtu amemleta hapa asubuhi ya leo. Mungu anapitia mdomo wa huyu mtu, hata hajasoma neno. Barnaba akiingia mahali unajisikia changamko, unajisikia aueni, unajisikia tabasamu. Hajasema tuombe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na neno la kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama anaitwa Abigail. Abigail ameolewa na mzee mmoja anaitwa Nabali. Nabali alikuwa mtu wa mdomo mchafu. Sasa mara nyingine wanawake wanaonewa, ama kuna myth ama story, na mimi nilikuwa naziamini zamani kwamba eti wanawake wanaongea mara mbili wanaume. Kuna ukweli na kuna haijathibitika kisayansi kwa kweli. Hauwezi ukathibitisha kisayansi kwamba wanawake wanaongea mara mbili zaidi ya wanaume. Ni kwamba wanawake wanaonyesha emotions zao wazi zaidi ndio, lakini kwenye kuongea inategemea mtu na kazi yake. Kwenye hili swala la mdomo mchafu, hapa Nabali tunampatia mwenyekiti wa kikao. Alikuwa na mdomo mchafu kweli kweli. Ukinukuu maneno ya Nabali, alikuwa na dharau, ana kejeli, hana shukrani. Lakini alikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anajua kuzima moto. Huyu mama anaandikwa Abigail. Sio kwamba ilikuwa mara yake ya kwanza kuzima moto wa mume wake. Alikuwa anamjua huyu jamaa. Lakini huyu mama alikaa na ulimi wa tofauti. Nataka kuuliza asubuhi ya leo, wewe mtaani kwenu wanakujua ulimi wako namna gani? Na cha ajabu sana siku hizi ndoa bwana ni nzuri kweli kweli. Nzuri sana, Mungu atubariki, Mungu awabariki. Lakini saa nyingine wewe unamfuata mkeo ama mmeo kama trailer lilofungwa kwenye train. Akisema hivi, unajua happy wife happy house. Nani alikwambia eti happy wife happy house? Hakuna kitu kama hicho. Nyumba yenye furaha ni Yesu anaongoza, sio mwanamke. Nyumba yenye furaha ni Bwana anaongoza, sio mwanamume. Nyumba yenye amani ni Yesu amekaa kule juu, sio pesa, sio kisomo, sio kazi, sio chochote. Kwa hiyo sitaki kusema eti happy wife happy life, futa hiyo. Yesu ndani ya maisha ndio maisha yana furaha. Huyu jamaa alikuwa na mdomo mchafu, lakini mama alikaa upande mwingine kabisa. Ngoja nikwambie rafiki yangu, hata kama ni mmeo, hata kama ni mkeo, hata kama ni baba yako, hata kama ni mzazi wako, hata kama unampenda namna gani, hata kama ana cheo cha namna gani, hata kama mjini amemkubali namna gani, kama ana domo chafu, ana domo chafu. Sasa ni nyie mfanye brand sasa. Unajua tena bwana, unajua maisha sasa hivi bwana, yani lazima muelewane. Ngoja nikwambie, mnaweza mkaelewana mkisaidiana. Huyu mama akasema tutaelewana na huyu mwanamume, nitakaa naye vizuri sana. Lakini akachukua upande wa kumsaidia baba kwenye mazibo kwa kwenda kuomba msamaha kwa Daudi. Ule msamaha ukafanya familia iishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la asubuhi ya leo vile vile tunaandika kutoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Amesema Yakobo pale mlango wa 3 mstari wa 8, haiwezekani kwa mtu yoyote kuutiisha ulimi wake, lakini yote yanawezekana katika Yesu Kristo. Anasema hivi, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ni Pentekoste. Watu wa maeneo mbalimbali wamekuja Yerusalemu. Wa China tuseme kama ni leo, kwa mfano wa leo, wako. Na unajua kule China hawajifunzi Kiingereza. Warusi wako. Unajua kule Russia hawajifunzi Kiingereza shuleni, wana teknolojia yao, wana elimu yao, hawatumii Kiingereza. Wajapani wako. Unajua Japani tena hawatumii Kiingereza na Kifaransa. Hizo nchi zote zinategemea lugha zao wenyewe. Wajerumani wako. Wafaransa wako. Yaani watu wa mataifa mengi wako pale. Cha kushangaza na lilokuwa muujiza mkubwa ni kwamba ukatokea uvumi ambapo waliomba, walikuwa wanaomba wa jamaa kwa siku zaidi ya 40, midomo yao ikawa kama inatoa moto, yani kama ndimi zimekaa juu ya vichwa vyao. Lakini walivyokuwa wakiomba zikawa zinasikika lugha za mataifa mbalimbali. Sasa unaona mwenzako kabisa, huyu tumetoka naye Mwananyamala leo, mbona anaomba Kichina? Huyu tulikuwa naye Salasala leo, mbona anaomba Kijapani? Yani walikuwa naomba na Mungu anawezesha kunena kwa lugha mbalimbali. Unaona mtu wa namna hii anaongea lugha ya namna hii, mtu amekaa kama mweusi anaongea lugha ya mzungu, na hawa hawajaenda shule, lakini Roho Mtakatifu alikuwa amegeuza midomo yao na ndimi zao kuongea kinamna ambayo sio, ili Mungu ajulikane amefanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Sasa nataka kutia moyo asubuhi ya leo, ujazwe ama tujazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu nikuhakikishie, bila Roho Mtakatifu hakuna badiliko. Tutakuwa tunaingia kanisani tunatoka kauli zile zile, mila zile zile, itikadi zile zile, mawazo yale yale, opinion zile zile. Tunaenda kama manyumbu wote kwa wakati mmoja, wote kabisa kwa namna moja. Tunaingia kwenye shimo wote tunajiona, hakuna anaweza kumshika mkono mwenzake. Ndimi zikiingia za moto kwenye mdomo wako zikakubadilisha, kama Paulo alivyobadilishwa, kama Elia alivyobadilishwa, kama Yusufu alivyobadilishwa, kama Abigaili alivyobadilishwa, ninakuambia tutakuwa tunamuona Mungu kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwenye Zaburi 141 mstari wa 3. Zaburi 141 mstari wa 3. Anaomba sasa. Anaomba kabla ya kunena. Anasema, "E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwangu, ulinde mlango wa midomo yangu." Hebu rudia pamoja nami. Sema, "E Bwana, uweke mlinzi kinywani mwangu, ulinde mlango wa midomo yangu." Sasa nikuulize rafiki yangu, na nilisema hapo mwanzo. Hivi unaingia nyumbani kwako leo usiku. Mimi wakati nalelewa nakuwa wakati niko mdogo, wakati ule kulikuwa hakuna TV. TV zimekuja 1994. Kabla hapo kuna TV ya Zanzibar, baada kulikuwa kuna TV. Sema inazimwa TV leo. Alafu mitandao haikuwepo. Internet imeingia Tanzania, mimi naiona AOL 1997. Hii ni mwaka 93 tuseme hapo. Niko form 4 Tanzania. Kumezimwa TV nyumbani kwako. Kumezimwa mtandao. Mbakia na redio. Nikuulize mtakatifu, utapiga story gani na mwanao? Tuanze hapo. Wewe na mtoto wako tumtaongea nini? Maana nakuhakikishia kuna wazazi hapa ukizima mitandao hawana cha kuongea na watoto wao. Hakuna ibada, hakuna sala, hakuna nyimbo, hakuna kumbukizi yoyote nzuri. Nothing, kimya. Yaani unakaa na mwanao kabisa nyumbani, wewe na yeye ni kama mtu na jirani. Ulimi wako hauna cha kumjenga, cha kumuinua, cha kumfundisha. Umejaa kejeli, umejaa mizaa, umejaa biashara, umejaa kazi, umejaa mipango ya kwenda mbele, lakini kwenda mbele kivyako na mipango yako na ndoto zako na maamuzi yako na njia zako. Hauko na mwanao, hauko na Yesu, hauko na Biblia, hauko na chochote cha kumsaidia.
Na utaona basi wazazi wanavyojivunia siku hizi. Nikutana na mmoja bwana. Mimi ninasoma elimu ya Mungu, nilifundishwa na wazazi wangu. Nasoma elimu ya Mungu bwana. Nasoma bwana, napenda kweli nasoma. Nimeko na kompyuta yangu pale. Kwa hivyo tu. Haikuwa hapa lakini mahali fulani. Bwana yule jamaa akachafukwa nasoma elimu ya Mungu. Yaani nikashangaa, mtu ameokoka na chafuko unasoma elimu ya Mungu rafiki yangu. Yaani nilishangaa mpaka nikawa nashangaa mpaka jana nikajiuliza, hivi ilikuwaje yule jamaa yukoje? Alafu yeye mwenyewe anakwambia mwanangu yuko hivi, mwanangu yuko hivi, mwanangu yuko hivi, mwanangu yuko hivi. Yaani ndio wazazi walioko leo. Mzazi wa leo mwingine hana time na mambo ya kiroho. Akija kanisani amekuja kutembea, amekuja kujiliwaza, amekuja kufurahia, amekuja kukutana na maswaiba yake, lakini hana cha kimungu ndani yake, sifuri. Unajua inasemekana hivi, tunalaumu watoto wa leo, lakini ujue sisi ndio tumewaleza. Ukisema Gen Z, unajua watoto wa leo hawana akili. Wewe ndio mlezi, wewe ndio mzazi. Unajua watoto siku hizi hawana nidhamu. Nakwambia wewe ndio mzazi. Yaani wewe ndio mfano. Jiangalie mwenyewe kwenye kioo. Ulimi wako unatoa nini nyumbani? Mzazi wangu alikuwa mwalimu wa Sunday school rafiki yangu. Hiyo Sunday school ilikuwa hapo Jumatatu. Wengine wanakuja Sunday school Jumapili, sisi na Sunday school Jumatatu. Maandiko nilikuwa napitia hapa yote Abigail nimeyasomea nyumbani. Jumatatu Sunday school iko live na mwalimu. Jumanne Sunday school iko, ukosi iko Sunday school. Jumatano kuna Sunday school rafiki yangu. Alhamisi kuna Sunday school, I miss. Watu wanasema kuna Alhamisi, kule kuna Sunday school. Ijumaa kuna Sunday school. Jumamosi kuna Sunday school. Akaja bibi yangu siku moja hapo. Mimi nilikuwa nafikiri mama yangu jau. Wapi? Bibi ni level tofauti. Bibi alituamsha asubuhi. Mwana mama yangu mzuri kweli. Yaani mama yake anatuamsha asubuhi. Mtoto wake wa mwisho yuko pale, dokta. Dokta ananiambia walikuwa wanabebwa, wanaenda kwenye mikutano ya Injili. Unambeba mwanao, naenda maombi yanaimbwa asubuhi mpaka jioni. Yaani kila siku ni siku ya Bwana. Mimi nakwambia leo zima TV, zima mtandao, nakwambia tutaangaliana. Biblia iko wapi? Kuna Biblia hapa ndani. Yaani hakuna, ulimi umejaa vumbi, hakuna chochote cha kiroho huko ndani. Ngoja nikwambie rafiki yangu, leo jazwa roho wa Mungu. Jazwa roho wa Mungu leo. Na kuhakikishia familia zetu ziko chini yetu. Yaani tutadaiwa sisi. Mimi na yeye tutadaiwa, Mwalimu Kristo atadaiwa, mama mchungaji Kitoi atadaiwa, hakuna mwalimu wa Sunday school atadaiwa. Mimi na wewe ndo tunakimbiza hizi familia. Na wale uliozaa wewe unawaringia wako shule au wa kwangu unawaringia sijui wako US ama wapi. Haijalishi, ninakwambia ni kuwaombea, ni kuwalilia, ni kuwaombea na ni kuwalilia na kuwaombea na kuwalilia mpaka kieleweke. Haleluya. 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 Unautumiaje ulimi wako leo rafiki yangu? Unautumiaje? Luka 6:45 anasema kwa kuwa kinywa hunena yale ya ujazayo moyo. Kuna lugha ya kizamani inaitwa garbage in garbage out. Kwa lugha ya mtaani sio wanasema mwana kulifind mwana kuligeti. Yaani wewe unachokikimbiza ndicho utakachokipata. Ukiingiza mazwazo kwenye kompyuta utayapata hayo hayo. Kinywa kinaongea yaliyojaa kwenye moyo. Cha kwangu hivyo hivyo. Haya maandiko hapa yameandikwa kwa ajili ya walimu. Walimu, yani sisi tunaosimama mbele za Mungu, za watu. Sisi tunaofundisha. Ndio ameanza pale walimu. Amewaonya walimu, ama amewaonya wahubiri, ama amewaonya wachungaji, ama walimu wa HBCF. Amewaambia wao kwanza. Yaani maneno yetu, mawazo yetu, matamko yetu yanaweza yakabomoa ama yakaharibu. Na leo asubuhi leo nataka kutia moyo rafiki yangu, uwe mmoja wa wanaojenga, uwe mmoja wanaoimarisha, uwe mmoja wanaotia nguvu, uwe mmoja wanaoinua, uwe mmoja wanaofanya kanisa linakwenda kwa spidi. Yaani ukifikiwa ni kama Barnaba, ukifikiwa ni kama Abigaili, ukifikiwa ni kama Ruth. Ruth anasema kwenye Ruth 1:16 anasema watu wako watakuwa watu wangu. Yule mama hakutaka kurudi. Hebu fikiria, anaongea kwa unabii kweli kweli. Unajua neno la Mungu ulisoma ni unabii lote. Anasema watu wako watakuwa watu wangu. Maana yake nini? Yaani mimi nitaingia kwenye hiyo dini ya Yawe. Sasa kilichotokea nini? Yule mama hakuwa tu akuingia kwenye nini dhehebu la Wayahudi, hapana, yeye akawa bibi wa mfalme. Yaani kiukwelika sasa ufalme ukapitia kwake, watu wa Mungu wakawa watu wake kwa sababu alizaa mfalme. Kwa nini? Kwa sababu aliutumia ulimi wake inavyopaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo kitu kimoja. Na niongee vitu kadhaa vya kusaidiana. Cha kwanza, jenga uwezo wa kusikiliza. Jitahidi kuwa msikilizaji mzuri. Kusikiliza huongeza usahihi wa kuelewa. Kumbuka hata shule tulikuwa tunasikiliza. Mwalimu anasimama pale anaongea kama mhubiri anavyosimama hapo. Lakini kule anasimama na fimbo na unafanya mtihani. Ukisikiliza vizuri inaongeza usahihi wako wa kuelewa. Kusikiliza hujenga mahusiano. Kusikiliza hupunguza migogoro isiyo lazima. Wasikilizaji wazuri huwa wazungumzaji bora. Sasa kama kuna kipengele ambacho mimi kinanishinda ni hiki hapa. Mara kadhaa mama yangu mzazi na hata marafiki, kuna mmoja akawa ananiambia juzi juzi, akaniambia Witness, sikiliza kwanza. Yaani najaribio na naingiaga kweli kwenye mtego wa kukatiza mtu akiwa anaongea. Alafu unajua kuna ile samani ni kukatiza rafiki yangu. Ngoja ile samani ikirudia mara tatu mara nne, wewe sio msikilizaji, hakuna cha samani, sikiliza. Tena sio sikiliza ukijiandaa kujibu, sikiliza kabisa, sio sikiliza passive, sikiliza active. Passive tunasikia generator ikiwa inaongea huko. Tunaisikia lakini hatuisikilizi. Inabidi msikilize neno. Kusikiliza active ni kama kusikiliza mahubiri, hata kama kuna kelele za generator, zile zinakuwa passive, zile zinapita tu, hauzisikii, haukai kuzisikiliza, ziko. Lakini kusikiliza ni active. Sikiliza, utakuwa mtu ambaye unaweza ukatumia ulimi wako vizuri. Cha pili, tegemeza maneno yako juu ya ushahidi. Jiulize ukweli ni upi? Mithali 18 mstari wa 13. Hiyo ya kwanza, uwezo wa kusikiliza. Kusikiliza vizuri kwanza. Jifunze kusikiliza. Ni Yakobo 1:19. Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Tegemeza maneno yako juu ya ushahidi ni Mithali 18 mstari wa 13. Inaonya dhidi ya kujibu bila kusikia. Jiulize, ukweli ni upi? Kuna mashahidi gani? Nimethibitisha jambo hili. Usijibu kabla ya kuelewa. Usizungumze kwa hisia ama kwa tetesi ama kwa dhana, bali kwa ukweli, hekima na ushahidi. Jambo jingine, fanya usimamizi mzuri wa maneno. Ongea kama daktari. Unajua ukimzidishia mtu madawa, huyu atalala milele, utakutana na hera. Fikiria, sikiliza vizuri, alafu ukaongee kwa kuweka maneno yako kwenye msingi mzuri wa ushahidi. Ongea neno la kujenga badala ya kujionyesha. Waefeso 4:29, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kujenga badala ya kujionyesha. Jambo nyingine, mruhusu Roho Mtakatifu atawale moyo. Hapo ndo tunakuja sasa kwenye Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Jazwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiingia ndani mwako unabadilishwa. Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Petro anahubiri, watu 3,000 wanaokoka. Tofauti ilikuwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ametawala moyo wake. Roho Mtakatifu ametawala mtazamo wake. Roho Mtakatifu anaongoza ulimi wake. Petro anaongeza sasa hivi chini ya nguvu za Roho Mtakatifu ni Petro ambaye ana ulimi ambao ni silaha kwenye anga za kiroho, silaha kwenye tawala za kiroho, silaha kwenye falme za kiroho, silaha kuangusha nguvu za giza. Petro anaongeza sasa hivi anasukumwa na nguvu za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema hivi, ngoja nikutie moyo kwenye Isaya 54:17. Isaya 54:17 inaongea na wale ambao wanatumia sasa neno la Mungu vizuri, wanatumia ulimi wao vizuri. Anasema hivi Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sema amina. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Sema amina. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Sema amina tena. Na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sema amina, mtoto wa Mungu. Wewe nikwambie, unayefanya kazi ya Mungu, wewe unayeombea kanisa, wewe unayetumia pesa zako kwenye ujenzi, wewe unayemtangaza Yesu na ulimi wako, wewe ambaye unajenga familia kwenye misingi imara neno la Mungu kama wachungaji wetu wanavyofanya, nikwambie kila ulimi utakaoinuka juu yako tayari umehukumiwa mkosa.
Tayari umehukumiwa mkosa. Haijalishi ni wa bilionea, haijalishi ni wa bosi wako, haijalishi ni wa nani, ulimi unaoinuka juu ya mtoto wa Mungu tayari umefungwa, ni mkosa. Danieli mlango wa 6 ilikuwaje? Jamaa alikuwa anaomba tu. Anaomba, anafanya kazi. Danieli alikuwa mtu wa vikao. Danieli alikuwa mtu wa maneno mengi. Biblia haisemi Danieli alikuwa na rafiki gani. Hata marafiki aliokuwa nao ni kwa sababu walikuwa wana roho moja pamoja naye. Mlango wa 6 akaambiwa usiombe mwanamume. Akasema mimi ngoja nikwambie, mimi ulimi wangu utatumika kuomba. Jamaa akaomba. Akaambiwa utanyongwa, akaomba. Akaambiwa kuna simba, akaomba. Akaambiwa usiombe mara nyingi, akaomba asubuhi, mchana na jioni. Ngoja nikwambie, ulimi ulioinuliwa juu ya Danieli ulihukumiwa mkosa. Ulihukumiwa mkosa na nani? Na simba bwana. Simba wachezi. Simba walikula ile mifupa, nyama, wakapiga nywele, wakapiga nguo, wakapiga mifupa, wakalamba mchuzi, kwa sababu ulimi wote ulihukumiwa kwa mkosa. Na nikutie moyo mtoto wa Mungu asubuhi ya leo. Kuna yule anayenguruma kama simba huko mtaani, wewe endelea. Kuna yule anayenguruma kama simba huko kazini, wewe endelea. Huyo ni paka nyau rafiki yangu. Mtoto wa Mungu unayeomba, mtoto wa Mungu unayefunga, mtoto wa Mungu uliye kwenye mkesha, umebeba hukumu juu ya watu wanaosimama kinyume na wewe. Umebeba hasira za Mungu zenyewe. Wewe endelea rafiki yangu, jiliwaze kwenye neno, jiliwaze kwenye maombi, tembea na Yesu rafiki yangu. Mwite Mungu asubuhi, mwite Mungu mchana, mwite Mungu jioni. Nakwambia kila ulimi unaoinuka juu yako, kila domo linalofunguliwa juu yako, kila pesa inayofunguliwa juu yako, kila kebei inayofunguliwa juu yako imehukumiwa. Imehukumiwa rafiki yangu. Ni ya baba mkwe ama ni ya mama mkwe, imekosa. Wewe tembea na Yesu. Biblia haisemi Danieli alikuwa na shangazi ama mjomba. Haisemi hivyo. Mifano iko mingi. Wafalme wa Kwanza 17, napenda kweli. Kuna mwalimu wangu wa chuo, mkuu wa chuo alikuwa anahubiri siku moja, nisisahau mahubiri, kuna mahubiri sisahau. Anasema Elia alitokea kuwa na Mungu. Yaani mlango wa 17 Elia anatokea alikotoka huko kuwa na Mungu. Yaani jamaa alitoka kuwa na Mungu. Elia iseme alitoka kunywa chai, Biblia isemi alitoka sijui barazani, lakini lilikotokea lilitoka neno la Mungu likamwambia mfalme, ngoja nikuambie rafiki yangu, hakutakuwa na mvua wala umande wala nini kwa miaka 3 isipokuwa kwa neno langu. Kwisha. Kwisha ilikuwa mwisho. Angalia ITV, angalia taarifa habari ya Marekani, angalia hali ya hewa ya Uganda, angalia mito, ilikuwa ni jibu moja, hakuna mvua. Mlango wa 18 Wafalme wa kwanza, wa pili, wa kwanza. Jamaa akaongea Mount Carmel pale. Akaita moto kutoka juu. Samuel wa kwanza 17. Daudi anaongea mbele ya Goliati. Anatumia ulimi na kuambia ulimi ni silaha. Anamwambia unanijia na fumo, unanijia na upanga, mimi nakujia na jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyemtukana. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Mtoto hajafika miaka 20 akalilaza jamaa limezoea vita chini. Yoshua anafanya kazi ya Mungu, akaombea jua lisimame mlima Gibeoni. Ulimi huo rafiki yangu, ulimi. Ulimi peke yake. Ulimi. Ana na machungu akaingia hekaluni, anaomba yule mama, anaomba. Nishakwambia tena na nitarudia. Nilisema siku ile nyingine ni mtu akaniambia, oh, unajua pastor ulisema kwamba tusiombe. Ndio. Kwa nini usiombe mwenyewe? Ngoja nikwambie, mimi niende kwa mtu mwingine akaniombee, yeye anaombewaga na nani? Na hili kanisa lina kwa nini lipo hapa kanisa? Kwa nini tunatangaza mkesha? Kwa nini Roho Mtakatifu alija? Yaani ngoja nijiulize rafiki yangu. Kule makanisa mengine ulikuwa unaenda unaombewa Jumamosi, hapo umeokoka unaenda tena ukaombewe, hauna akili sawa sawa. Rudi ulikotoka. Wewe Mungu wako amekufa rafiki yangu. Kama huwezi ukaomba mwenyewe, wewe umekwisha. Ana alienda hekaluni akaomba mwenyewe Bwana, akajikabidhi kwa Mungu, akamlilia Mungu, akamwambia uliniumba na tumbo, uliniumba na mgongo. Kuna mgongo mbele na nyuma ama vipi ilikuwaje? Mungu akaona aibu akamwambia ngoja nakupatia mtoto wa kwanza. Mama akamwambia sitaki mtoto mmoja, chukua nipe wengine. Mungu akampatia wengine watano. Ulimi. Ulimi. Shadrach, Meshach na Abednego wameambiwa kwa nini hamwabudu sanamu? Mimi napenda leo ubabe debate ya mlango wa 3. Wakamwambia mfalme, sikiliza bwana, sisi hatutaabudu. Wakamwambia bwana, sheria zetu za kidini hatutaki kuabudu. Lakini mfalme, umeweka moto pale, pengine Mungu wetu asifanye chochote, tuko radhi kuungua. Hebu fikiria.
Jamaa hawajui kitakachotokea mbele, lakini wanamwambia mfalme, tuko radhi kuungua. Ulimi huo ndio silaha, nakwambia. Nini kilitokea? Ule moto uligeuka friji tu, rafiki yangu. Kwa sababu kuna watu walikuwa na ulimi ambao unamuita Mungu kwenye situation walizokuwa nazo. Walikuwa wanajikabidhi mikononi mwa Mungu. Walikuwa wanamwambia Mungu tutetee. Nikutie moyo asubuhi ya leo rafiki yangu. Wewe na mimi, mimi na Elia, Elia na Danieli, Danieli na yule jamaa anaitwa Musa, Musa na Yoshua, Yoshua na yule mama anaitwa Ruth, Ruth na Ana. Tunachopishana ni hatutumii ulimi wetu vizuri. Tunakumbuka mambo anaitwa Samsoni. Samsoni ilikuwaje? Jamaa alifilisika, akajifilisi, akafilisika, akafungwa, akaozea jela, wakamtoa kila kitu mpaka macho. Kosa alimwachia ulimi. Kosa alilofanya alimwachia ulimi. Samsoni akaomba, akamwita Mungu, akamwambia mara moja tu, mara moja tu, nijilipizie kisasi mara moja tu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu anasikia maombi ya mtu anayeomba. Wewe tumia ulimi wako kwenye maombi rafiki yangu, Mungu anasikia. Hauna kitu ambacho unakihitaji asubuhi ya leo, mlilie Mungu. Kwa Mungu hakuna muda wa kuchelewa, hakuna asubuhi, hakuna jioni. Mungu hayuko limited na muda, hana mwezi Januari wala hana mwezi Disemba. Yeye kwake muda wote yuko kazini. Mlilie Mungu, Mungu atafanya. Samsoni akamwita Mungu, akamwambia Mungu, jamaa amenichezea. Mungu anasikiliza tu. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu anatubakiziaga umri, anatubakiziaga siku tumuone yeye. Wewe unafikiri Mungu amekubakizia siku eti ufaulu? Kwani akina Asha waga wafaulu? Mungu amekubakizia ujenge nyumba. Ngoja nikwambie, pale kunaitwa kina Rashidi. Ndio kwa dogo unacheza na Rashidi. Pale kuna jamaa anaitwa Maua, ana bakery. Wote hao. Yaani wamejaa. Kwani zile si nyumba rafiki yangu? Ngoja, Mungu anakuacha ili ufanye tukio. Mungu anakuacha ufanye kitu kizito. Jamaa akaomba akamwambia Mungu, nipatie angalau mara moja hii. Alafu akagusa, wameniacha kwenye nguzo. Bas, ni maombi na nguzo, vingine vyote ni historia. Aliua ile mara ya mwisho kuliko zote alizoua kabla combined. Yaani jumlisha mara zote alizoua huko mwanzo hazikufikia idadi ya watu walioua mara ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu jamaa alitumia ulimi wake kama silaha kwenye vita vya kiroho. Asubuhi ya leo nikuulize, wewe unatumia ulimi wako kwenye nini? Kwenye vikoba, kwenye umbea, kwenye siasa, kwenye mpira, kwenye vitu gani? Sio vibaya kutumia kwenye mpira ama siasa ama vitu vingine, haina shida, tumia tu, kwa sababu tuko duniani, utaongea mpira, utaongea siasa, lakini kwa yale mambo ambayo yamekuzidi ama kwa vile vitu vinasonga moyo wako, unautumia ulimi kwa namna gani? Tumia ulimi wako kufanya maisha yako Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapita mchana akaona mti, mtini hauna matunda. Shangaza kweli. Yesu alikuwa mpole lakini alikuwa na njaa. Akajisikia hasira. Akasema kauka. Ukakauka kweli. Mimi nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Na uwe una ombi umeliandaa. Andaa ombi asubuhi ya leo. Yaani fikiria ni kaombi gani unakahitaji, ni kitu gani kimekugusa. Andaa sasa hivi nikiwa namaliza, andaa, fikiria nataka nimwambie mtu kitu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, maombi hayana formula. Sio kwamba mpaka ombe siku 10 mfululizo kwa umefunga mpaka umepinda kama tairi, hapana. Yaani wewe mkumbushe Mungu huko mchana, mkumbushe Mungu huko ofisini, mkumbushe Mungu kwenye bodaboda, mkumbushe Mungu huko kazini, mkumbushe Mungu huko nyumbani, mkumbushe Mungu unapika, mwambie Bwana nataka kukuona, na kuhakikishia Mungu anasikia na Mungu anatenda. Ni mimi na wewe hatujautumia ulimi kama vita, kama silaha kwenye vita vya kiroho. Wewe unafikiri tutaokoaje watu waliotuzunguka? Wataokokaje? Tutahitaji watu kwa Yesu. Anza mazoezi ya kumwambia Bwana nionyeshe Bwana. Bwana nitie nguvu, niwezeshe Bwana mfalme uzima, ulimi wangu uzikwe Bwana kwenye nguvu zako, uzikwe kwenye uwezo wa Roho Mtakatifu. Mfalme uzima, niwezeshe mfalme wa baraka, niombe, niombe mfalme, nisome neno, nitembee kwenye neno. Mfalme wa baraka, ingia kwenye maisha yangu leo niwe mpya kiroho. Muombe Mungu. Mwambie Bwana unataka kuwa mpya kiroho. Kwa sababu saa nyingine rafiki yangu tunazungukwa na shida mpaka tunazizoea. Mtu anakuja kazini anakuambia kitu wewe ushazoea. Mtu anakuja kitu anakuambia kanisani ushazoea. Hata kukumbuka kwamba tuombe uwezi. Mimi kama kuna watu nawakumbuka ambao kwa kweli Mungu aliweka pembeni yangu ni waungwana kadhaa miaka ya nyuma.
Nimebanana. Mnaongea, mnaongea, afu anasema hebu tuombe. Mwisho. Yaani sisahau yale mazungumzo. Sisahau. Anasema tuombe. Yale maombi yanakupeleka wiki nzima mpaka Jumapili. Mchungaji akisema tuombe tena, inakuchukua mpaka Jumapili nyingine, ama mpaka mpendwa mpaka asema tuombe. Ina nguvu. Lakini sasa ukiwa umepoa, ukiwa hauna Yesu huko ndani, wewe na swalehe sawa sawa, wewe na muuza michuzi pale ni sawa sawa, wewe na mpiga debe pale sawa, ukumbuki tuombe, ukumbuki tufunge, ukumbuki sijui nikatae katika jina la Yesu, hauna. Mimi nataka kutia moyo asubuhi ya leo, tumia ulimi wako kama upanga kwenye vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uinamishe kichwa chako. Mungu alivyoumba dunia, aliumba kwa maneno. Akasema iwepo maji, iwepo nchi, iwepo mimea. Mungu alivyomtuma Musa kwa Farao, alimwambia utakuwa kama Mungu na Haruni atakuwa kama nabii. Lakini walienda wakaongea tu, ila ndimi zao zilikuwa zimegeuzwa. Ndimi zao zilikuwa zimejazwa nguvu za Mungu. Nataka kutia moyo asubuhi ya leo. Unaweza kuwa kijana mdogo kama Daudi, ama mama nyumbani kama Abigail, ama mama aliyefiwa na mume kama Ruth, ama mama ambaye ana mtoto kama Ana, ama baba ambaye siku zimeenda kama Ibrahim. Lakini nikuhakikishie, ukasikiliza na kutii maneno haya, Mungu atageuza ulimi wako kuwa silaha inayofanya kazi, kuwa silaha ambayo iko current, silaha ambayo haijalala, silaha ambayo inamuinua yeye, silaha ambayo inadhuru na kuharakisha kushindwa kwa Ibilisi na ufalme wake. Nikuhakikishia asubuhi ya leo, ukiamua ukasema Mungu niwezeshe, Mungu nitie nguvu, Mungu atakuwezesha ulimi wako kuwa kama ulimi wa wale heroes tunasoma kwenye Biblia, kama ulimi wa Barnaba. Unatia moyo, watu wanasimama kwenye Injili, watu wanasimama wanahubiri, watu wanaendelea mbele, kanisa linajengwa. Lakini kuna mtu ambaye hahubiri, mtu ambaye wala sio mhubiri wa nguvu, lakini alimtia moyo mhubiri akamwambia, Bwana tuendelee, Bwana simama, tuko pamoja, Mungu atakuwezesha. Na akasimama naye kiukweli, na akaomba naye kiukweli, na Injili ikaenda mbali. Huyu jamaa aligundua siri za kufanya ulimi wake kwa silaha kwenye vita vya kiroho. Nataka kutia moyo rafiki yangu, hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Hata kama umezoea kuongea ovyo kama Nabali, hata kama ni mpashukuna kama yule mama anaitwa Jezebel, ama mtu wa mdomo mwingi kama mtu yoyote yule wa mtaani, Mungu anaweza kugeuza. Mungu anaweza akatenda jambo la ajabu, ulimi wako ukawa silaha ya kufanikisha ufalme wake. Ulimi wako ukainua kazi yake. Ulimi wako ukafanya yasifiwe. Ulimi wako ukasogeza miujiza. Ulimi wako ukafanya watu wapone. Ulimi wako ukamfukuza shetani na mapepo yake. Ulimi wako ukarekebisha nyumba yako. Ulimi wako ukarekebisha mmeo ama mkeo. Ulimi wako ukanyosha watoto wako ama wazazi. Ulimi wako ukakufanya mtu wa ajabu, mtu anayependwa, anayekaribishwa kila mahali, kwa sababu ulimi wake ni silaha ya kuangamiza kazi za Ibilisi. Nataka nikuombee asubuhi ya leo. Unasema, mchungaji, ninaomba nguvu za Mungu, ninaomba uweza wake, Mungu anitawale, Mungu aniwezeshe niwe na mtazamo tofauti. Kuanzia leo niwe mwombaji, kwa sababu nikwambie, bila kuomba kwa bidii ulimi hauwezi ukabadilishwa. Ulimi ni ngumu kucontrol. Ulimi kuweka chini na kutawala haiwezekani. Ulimi wa binadamu ukichoka utaongea, ukilia, ukiumia utalalamika, utalaani, utafanya vitu ambavyo sivyo. Lakini ukiomba Mungu atakuwezesha, Mungu atakutia nguvu. Unasema, mchungaji, naomba uniombee. Mimi nataka kuanzia leo niwe na ulimi kama wa Barnaba. Kuanzia leo niwe na ulimi kama wa Abigail. Kuanzia leo niwe mtu wa mbolea. Kuanzia leo niwe mtu wa baraka. Kuanzia leo nikiongea ninatia moyo. Kuanzia leo nikiongea mapepo yanakimbia. Kuanzia leo nikiongea watu wanafaidika. Kuanzia leo maneno yangu yakiwa na nguvu kuliko pesa, yanaponya kuliko dawa. Yesu anaonekana kupitia mdomo wangu. Unasema, mchungaji, naomba uniombee. Naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Unaweza ukawa mtu mzuri kweli kama Petro alivyokuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu mzuri, lakini alikuwa hajajazwa Roho wa Mungu. Ulimi wake ulikuwa kama wangu na wewe tu, bila Roho wa Mungu. Ulikuwa ni mtu wa kawaida.
Mpaka alipojazwa Roho wa Mungu akiongea watu wanakuja kwa Yesu 3,000 kwa siku moja. 3,000 wanapona kwa siku moja. Unasema mchungaji, mimi ni mtu mzuri, sina shida yote. Bwana nitawale mtazamo wangu, atawale mawazo yangu, atawale kinachotoka mdomoni mwangu, niwe mtu wa kuinua, mtu wa kusimamisha kazi yako. Mfalme wa uzima, sina vingi kwenye ulimwengu wa kimwili, sina pesa vile, sina mamlaka vile, lakini Mungu anipe ulimi unaofaidisha kazi yake. Hebu njoo hapa mbele tuombe. Njoo hapa mbele tuombe ule simama. Mungu akutetee, Mungu akuinue, apitie kwenye ulimi wako kama alivyopitia kwa Shadrach, Meshach na Abednego, apitie kwenye ulimi wako kama alivyopitia kwa Hana kufanya matokeo makubwa kwenye maisha yake, apitie kwenye ulimi wako. Kama vile ulimi wa Absalom ulitumika vibaya, wa kwako usitumike vibaya. Tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa mtoto wa Mungu kuonewa na ibilisi. Tunakataa shetani kufanya uchochoro, tunakataa. Unasema mchungaji, ninataka ulimi wangu ufanye kazi kuliko mtandao. Ulimi wangu hata kukizimwa umeme niwe naongea, wananisikiliza, wananitafuta, wananiita, kwa sababu ninayo kauli inayoponya, ninayo mawazo yanayoinua, ninao mtazamo ambao hauko mahali pengi, ninao mtazamo ambao unajenga, ninao mtazamo ambao Yesu amefufuka ndani yake, ninao mtazamo ambao unainua, ninao mtazamo ambao unaponya maisha. Njoo hapa mbele tuombe. Ombi la pili, nikuulize leo, pengine hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya niliyoongea yote hapa hayawezekaniki. Kama unatamani kuungana na huyu Yesu, ama kipindi cha hapo nyuma umeenda chaka, ama kipindi cha hapo nyuma haujui msimamo wako ukoje, maisha yako hayaeleweki, hauna uhakika, unasema ninataka ninyooshe mahusiano yangu na Yesu, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Naomba kanisa zima tusimame. Nenda kuomba ndugu zangu. Nenda kuomba kwa pamoja. Mungu atutokee. Mungu afanye jambo jipya. Mungu afanye jambo la kipekee. Maandiko hayasemi kuhusu Hana aliyekuwa mnene ama mweupe. Hayasemi kuhusu Daudi aliyekuwa mrefu. Hayasemi kuhusu Danieli aliyesoma sana. Hapana. Yanasema kuhusu hao watumishi wa Mungu ambao walikuwa na ndimi zimejazwa Roho. Watumishi wa Mungu walikuwa na mawazo ambayo yanaongozwa na Roho wa Mungu. Walikuwa na fikra ambazo zimetawaliwa na Roho wa Mungu. Walikuwa wanaweza wakaona Mungu anayotaka yasemwe, na walikuwa wanatumia nafasi walizonazo kumwalika Mungu, na siku zote Mungu wao alionekana. Mimi nataka kukuombea rafiki yangu asubuhi ya leo. Ukirudi nyumbani rafiki yangu, Mungu atokee mdomoni mwako. Mungu atokee kwenye huo mdomo. Mungu atokee kwenye huo mdomo. Mume wako akusikie tofauti leo. Mkeo akusikie tofauti leo. Nakwambia darasani akusikie tofauti. Majirani wakusikie tofauti. Waliokuwa wanakujua ndugu zako wakusikie tofauti. Nyosha mikono yako kule juu mbinguni. Sema, "Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninapokea maneno yako. Nimeamini, ninayakubali. Mfalme, niwezeshe kuanzia sasa, kuanzia leo. Mfalme wa baraka, sio mfumo chanya, sio mawazo chanya. Ninataka kuongozwa na Roho wako. Ninataka kuongozwa na Roho wako. Ninataka kujazwa na Roho wako. Mawazo yangu, fikra zangu, msimamo wangu, ndoto zangu, matamanio yangu na maneno yangu yajazwe nguvu za Roho wako. Kuanzia leo nitakuwa naponya kwa maneno, nitakuwa nainua kwa maneno, nitakuwa nafariji kwa maneno, nitatia nguvu kwa maneno, nitatoa pepo kwa kuomba, nitakuita wewe na wewe utaonekana kupitia kinywa changu. Ibilisi ameshindwa, hila zake zimeshindwa, mipango yake imeshindwa, kila alichonacho kimeshindwa. Ewe Mfalme, tumia mdomo wangu Bwana kupeleka mbele neno lako, kuokoa, kutenda matendo makuu ya miujiza. Maneno utakayonipa yaende mbele na mbali, kutangaza ufalme wako Na kubomoa kazi za ibilisi na si vinginevyo. Katika jina la Yesu ninakuomba Bwana, niwezeshe, nitie nguvu, ili Bwana nikae katika neno lako. Anza kumshukuru Mungu nikiwa naomba. Mwambie Bwana Yesu asante. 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 Ee mfalme wa uzima, asante Bwana mfalme kwa neno lako Bwana. Asante mtakatifu Bwana. Ee Yesu Kristo, ee Yesu mfalme wa uzima, ninakataa, ninavunja kila hila ya ibilisi kupitia midomo, kupitia mawazo, kupitia mipango, kupitia ajenda, kupitia matamanio, imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka wanaume na wanawake, watoto na vijana, wazee na kila mmoja. Ee mfalme uzima, tutie nguvu Bwana, tusimame kwenye kweli yako, kila mmoja kwa uaminifu mahali ulipomweka, kila mmoja kwa uaminifu mahali unapomtaka, kila mmoja kwa uaminifu kadri ya neno lako linavyosema. Ee Yesu Kristo, ee mfalme uzima, fanya mambo makubwa na ya ajabu. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako, lipewe sifa jina lako. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mweza kama wewe Mfalme, hakuna kimbilio kama wewe Bwana. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Mfalme, ninakuinulia sifa na shukrani. Libarikiwe jina lako Mfalme uzima. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Mfalme uzima, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kimbilio Mungu mwenye nguvu Bwana, libarikiwe jina lako.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen.